Mkataba wenu na mbunge ni miradi ya maendeleo. Kamati kuu imefanyaje? Hilo ni jambo la kamati kuu. Hata yeye hakuandika barua kuomba ateuliwe. Niliwahi kupita sijui wapi huko eneo moja huko Arusha, nikakuta wanalumbana, huyu diwani, huyu diwani, huyu diwani hakushinda kura za maoni, sisi hatukumteua. Nikamwambia sasa halmashauri kuu ya mkoa ilimteua huyo diwani. Halmashauri kuu ya mkoa ilishamteua, na kwa mujibu wa chama chetu vikao vya uteuzi vikishateua, hilo sio jambo la mteuliwa. Sasa mwenyekiti wa chama, na hili nakuelekeza sio la mbunge wala sio la wabunge. Kama wapo watu wanaendelea kuendekeza makundi ya uchaguzi, na mimi ni mjumbe wa kamati kuu, wewe weka orodha yao, alafu tuje tuone watakapotaka madaraka watapitia chama gani. Nikazie hapo. Nikazie hapo hapo. Nikazie hapo hapo. Ninachokazia ni nini? Ninachokazia ni nini? Ninachokazia ni nini? Ndugu zangu, tulishamaliza uchaguzi. Si nafasi tu ya ubunge, si nafasi ya diwani, si makamu mwenyekiti, si mamea. Ndugu zangu, wananchi hawa, mimi nimezunguka, nimejionea, na mimi nimetokana na hizi jamii za watu wa kawaida. Watanzania wana matatizo mengi sana ya msingi, na kitu wanachotaka sio sisi kulumbana. Wanataka wapate ufumbuzi. Wanataka wapate ufumbuzi wa mambo yanayowakabili. Anasema wanyonge wanaumizwa. Ndio, watu wanataka haki zao. Mtu ana jambo lake asikilizwe na lipate ufumbuzi. Na nchi yetu ina muundo mzuri sana wa utawala. Ndio, twendeni tuelekeze nguvu kwenye masuala yanayohusu Watanzania. Haya mambo ya makundi makundi hivi na kila leo si nini nini, haya tutayaongea ndani huko kila siku, lakini kwa sababu TAMISEMI inaangukia ndani ya ofisi ya waziri mkuu, kwa kweli haya nawaambia hatutayavumilia. Hatuwezi tukawa na baraza la madiwani halishughuliki na mambo ya halmashauri afu tukanyamaza. Haiwezekani. Na ninayosema hapa sisemei Tarime, nasemea nimeshapita maeneo mengi mengi na kutana na mambo ya aina hii. Lazima tuendelee kuambizana, lazima sote ikiwemo na nyie Tarime, lazima tujikite, waheshimiwa madiwani, na ninyi na mitaa yenu na mabaraza yenu ya maendeleo. Tuendeni tujikite na mimi mizozo mingine hii mnaweza kuwaondoa Watanzania kwenye mikwamo ya aina hii. Nimesema hilo, niliwaambia nitasema mawili. La mwisho, mipango yote ya maendeleo. Na kwa kweli watu wa mkoa wa Mara mna wabunge wazuri tu. Jana nilikuwa Tarime pale vijijini, niliwaambia mna Mheshimiwa Mwita Waitara, jembe, mbunge bora kabisa, na niliwaambia tena ni waziri wa akiba. Tarime oye! Niliwaambia Mwita wakati anasoma alikuwa anagombea urais wa serikali ya wanafunzi. Mimi ndo nilikuwa napanda jukwani kumuombea kura, lakini pia na mimi ndo nilikuwa nampampa visenti ili afanye kampeni. Na tangu siku ile namfahamu, ni jembe kwa kweli. Na ameshakuwa kwenye chama, ni jembe, ameshakuwa serikalini, na hata sasa nimemwambia nini? Ni waziri wa akiba. Ukishakuwa mbunge ni waziri wa akiba, upo tu hapo. Lakini nimepita pia pale Rorya, nimewaambia wana mbunge na ni mwenyekiti wa kamati tena inasimamia shughuli za nchi nzima. Niliwaambia wana mbunge jembe, na pale nikawaambia waache kuwazawaza mambo ya koo ya kabila, tunacheleweshana tu. Wewe unahangaika kwa nini kuhusu rangi ya paka? Kama anakamata panya tu, si ndio shughuli uliomtuma? Nikawaambia wana mbunge jembe.
Lakini pia wako Bunda, wana wa Bunda mjini, jana tulikuwa na yule wa vijijini pia, Esther Bulaya. Jembe, mama wa mafao, Jembe. Wanafanya kazi nzuri. Lakini pia ninyi hapa mna mbunge Esther Matiko, mhadhiri wa chuo kikuu. Mhadhiri wa chuo kikuu. Mhadhiri wa chuo kikuu. Na Esther Bulaya alikulia ndani ya CCM. Kuna muda akapata tiketi nyingine. Mjumbe wa CC yuko hapa, tulikuwa tunaomba kila siku arudi. Lakini mbunge wenu hapa tangu ameingia mle bungeni, ni mbunge kwa kweli, material ya mbunge, anajenga hoja kila mahali. Hamna wizara asiyoijua. Ameshakuwa kamati ya bajeti mara zote. Na hata mwaka wa 2020 ninyi wenyewe hapa hapa, ninyi wenyewe hapa hapa Tarime mwaka 2020 si aligombea huyu? Lakini si aligombea kupitia kwingine kule. Alifanya tupate ushindi kwa nguvu kubwa, ushindi wa bahati bahati kama ubingwa wa Yanga tuliopata mwaka huu. Manake Yanga wameishinda timu yangu ya kazini kwa bahati bahati sana mwaka huu. Sasa si ni huyu huyu Esther yule yule tena ambaye alisababisha mwaka 2020 tupate ubingwa kwa ugumu kama ubingwa wa Yanga wa mwaka huu. Mnaye mbunge ni mfuatiliaji. Basi ni mbunge anayeweza kufuatilia mambo ya wanatarime. Sasa nimalizie jambo moja la mwisho. Na kwenye hili la mwisho nawaomba wakati mnatulia naombeni, wakati mnatulia namalizia kwenye noti zangu. Tuna mbunge wa mkoa, jana walikuwa wawili, leo yuko mmoja. Na hatujamkaribisha hapa, ametoka kuongea pale Rorya. Jana aliongea Nyamongo, yule mwingine aliongea kule Serengeti. Huyu naye ni mbunge na mbunge wa mkoa, mbunge mfuatiliaji, mbunge material, lakini pia ni mbunge mzoefu. Na yeye tulikuwa naye, ameshatoka kuwasemea, anawasemea kina mama kila wakati. Mfuatiliaji wa masuala ya kina mama, na ninyi mnajua. Sasa nawaombeni tutulie wote. Nimalizie hili moja kabla hatujaenda kuwasikiliza wale wenye hoja zao. Ndugu zangu, haya mambo yote tuliyoyaongea ikiwemo na mipango ya mtu mmoja mmoja haiwezi ikafanikiwa. Hii mipango yote ya barabara, yote ya afya, yote ya elimu. Tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaka kusahau jambo moja. Mheshimiwa mbunge wa Tarime mjini alinilalamikia jambo la mlima. Mlima, mlima, wanataka kujenga chuo wanasema. Kama wanataka kujenga chuo na mbunge ameng'ang'ania, anataka wajenge chuo, anataka wajenge chuo, wapatieni wajenge hicho chuo. Hilo ni jambo la msingi. Angalieni upya huo uamuzi. Angalieni upya huo uamuzi. Hiyo ni ajenda ya maendeleo na mlishawahi kuiongelea na nyie kwenye RCC. Mbunge ameendelea kuifuatilia, kashafika paka kwa waziri, kashafika paka kwangu. Liangalieni upya, lifuate taratibu, wapatieni huo mlima wajenge hicho chuo.